Kama ilivyo kawaida, mchezo ukimalizika, Ayo TV inapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa soka wa timu zote mbili, kwa maana ya Simba na Coastal Union ambao walikuwa wanacheza leo, na mchezo ulimalizika kwa sipo kufungana, kwa maana ya bila bila. Baada ya mchezo kumalizika, ndio pata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Coastal Union. Wana haya ya kusema kufuatia kuondoka na alama moja, hii ikiwa ni mafanikio kwao kutoka msimu uliopita kunusurika kushuka daraja hadi leo kufika kumkalia kooni bingwa mtetezi na kuhakikisha unaondoka na alama moja ukiwa ugenini.
Ni kwamba lazima shida pana. Timu yetu nzuri, tunashukuru Mungu safari hii timu yetu nzuri.
Kipi kimerekebishika mpaka timu ya Coastal imekuwa nzuri?
Ile kutaka nini kuteremka nini daraja. Huo ndio tumesajili vizuri alhamdulillah. Yani tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Zilikuwa nadharia nyingi sana zikisema mara oh, Coastal ni duka la Simba akija hapa anakula nane.
Hapana, hapana. No, hapana.
Vipi?
Ile tumefungwa bahati mbaya kule mechi ya Arusha 7 sawa na tufunga 8. Ni mpira walituzidi siku zile. Ni safari timu yetu nzuri.
Wachezaji wameonekana kuwa na morali sana katika mchezo wa leo, labda kuna ahadi yote mliwapa kabla ya mchezo?
Ahadi ziko. Kwenye mechi kama kubwa kama ile lazima mnawapa motisha ahadi wachezaji wenu kwamba mkishinda, of course mkishinda timu kubwa, mkiwafunga mkienda nao draw ni sifa kwenu. Kwa hivyo nini vijihadi vidogo vidogo tunavyo wenyewe.
Wanapata zawadi gani sasa wachezaji wa Coastal?
Hela tu. Viji senti, sisi maskini, viji senti senti kidogo basi.
Msimu huu mnaonekana mmekuja vizuri. Unafikiri ni msimu wenu sasa nyinyi kufanya makubwa?
Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kusema sana, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie. Basi.
Wape neno wapinzani wako siku ya leo Simba.
Tumemwambia kwamba akija Mkwakwani hatoki. Hilo alijua kabisa. So Simba si Yanga yoyote. Akija Mkwakwani tutamuondoa. Asante. Asante.